Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na baada ya kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekusanyika leo ikiwa ni Lailatul Ahad, usiku wa mwezi 22 Shawwal, si ndio, mwaka 1446 Hijiria, muwafiq leo ni tarehe 10 na ngapi? 19 mwezi wa 4 2025. Siku ya leo huwa ni siku ya darasa, tunasoma al-mulakhas katika sharh ya kitabu Tauhid, na pia tunasoma al-aqidatu at-tahawiyya. Lakini leo tutakuwa na majlis ya kutoa majawabu dhidi ya upotoshaji unaofanywa na baadhi ya maduati ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataja katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala: du'atun ala abwab jahannam man ajabahum ilayha qadhafuhu fiha. Mtume aliwataja katika shari ambazo zitatokea ni walinganizi ala abwabi jahannam, walinganizi waliosimama katika milango ya jahannam, milango ya motoni. Man ajabahum, atakayewaitikia, ilaiha qadhafuhu fiha, yeyote atakayewaitikia basi hao walinganizi wanaolingania watu katika shari, kusimama katika milango ya jahannam na kuwaita watu katika mambo ambayo ni sababu ya kuingia katika ghadhab za Allah na ikapelekea kuingia katika moto wa jahannam. Atakayewaitikia walinganizi hao basi watamtupilia mtu huyo, watamwangusha na kumuingiza katika moto wa jahannam. Nas'alullah salamata al-afia. Katika walinganizi wa batil naoita watu katika mambo ya haramu na bid'a ni Bwana Mziwanda, Muharram Mziwanda. Tumewahi kuweka majalis mbalimbali nyuma tukiwa tunamjibu baadhi ya shubahati zake na talbisati zake, na ni kwa muda mrefu sasa hivi hatujasikia majawabu kutoka kwake katika yale ambayo ima tumemjibu na kumuonyesha kuwa ni batili na haki ni hii, ambao alipaswa yeye kama ipo katika haki atetee haki yake na ajibu hoja zetu, lakini mpaka leo kimya. Na amekuwa tuna vitisho vya kutoa namba mara ya simu, mara tukutane mimi na wewe tukae kwanza tuzungumze, mara hivi. Kila siku anakuja na maneno ambayo la yusminu wala yughni min ju'.
Manake wao unasema sie tunapotosha watu.
Tunawaambia watu maulidi yanafaa, kumbe hayafai. Haya, nimekupeni namba, njooni tufanye mdahalo. Hutaki, unaendelea kutukana. Hivi kweli ndio unakusudia dini we? Si bora uniambie bwana, mimi nataka mdahalo, lakini tufanye chumbani, tusifanye hadharani. Lakini wa chumbani hutaki, wa hadharani hutaki, unaongea peke yako tu uko. Ah, jamani, takullah jamani.
Nasi tutaendelea kubainisha ujinga wake, tutaendelea kubainisha upotevu wake pasi na kujali lawama za wenye kulaumu, kwani kufanya hivyo ni kati ya mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu, lakini pia ni jihadi fi sabilillah, kusimama na kuwarad almukhalifin ni jihadi fi sabilillah. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe ikhlas katika haya tunayofanya, na pia iwe ni sababu ya watu kunufaika Waislamu, kama wale ambao ni walinganizi wa batil, wao hawatogeuka nyuma na kufata haki na kurudi wakataraja katika batili zao, basi iwe ni sababu ya wale watakaosikiliza kuelewa haki na kuifata haki, na hilo halina shaka. Alhamdulillah, fadhila zote ni za Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika Waislamu wengi sana wanafuatilia haya mambo yanavyoendelea katika saha, na watu wengi Allah tabaraka wa taala anawafungulia. Alhamdulillah, fadhila ni za Allah tabaraka wa taala. Tutaendelea kufanya jambo hili insha Allah taala, na sisi tunawaambia kwamba tupo katika, wazungu wanasema ni pointi ya nini, wanaita point of nini, of no return, au sio? Tupo katika point of no return, haturudi nyuma, tugeuke. Na sisi tunajua wao kwamba wameamua wao kutetea batil nyingi kwa wazi kabisa, hawana woga. Lakini na sisi insha Allah taala tutaendelea kubainisha haki na kuzibatilisha batil insha Allah taala. Tuomba Allah atupe tawfiki wasadad. Bwana huyu Mziwanda ametoa sauti na ndani sisi tumeipata ndani ya Ramadhan, japo jambo hili linalohusiana na sauti hili si geni kwake kulizungumza, lakini sauti hii bil khusus tumeipata ndani ya Ramadhani. Inaonekana ilikuwa inawezekana darasa matoa ndani ya Ramadhani, Allahu aalam. Lakini sauti yake hii maudhui yake ni kuhalalisha dufu. Dufu kwa maana ala al-itlaq, kuwa dufu ni jaiz, halali. Lakini khulasa ya maneno yake anasema dufu sio dini. Dufu kama dufu anasema ni mubah, kwa maana halali. Anasema katika sheria mambo ni mawili, imma ibada au kitu.
Ili dufu lenyewe ni jaizi, kwa sababu dufu kilichukua kama dufu sio dini. Bwana, umeuliza jambo wewe, mpira eh? Dufu lenyewe kama dufu ni mubahu, kwa sababu dufu ni katika vitu. Kwenye sheria mambo ni mawili, ima itakuwa ibada, ima kitakuwa kitu.
Kama sio ibada itakuwa ni ada.
Ningejua swali hili mimi ningesema kidogo tu ili nikae na swali hili. Vitu ni mambo ni mawili, kama sio ibada itakuwa nini? Ada.
Akasema ibada ina kanuni yake kwenye sheria. Asili ya ibada zote ni haramu, lazima upatikane ushahidi wa kuthibitisha ili ifae.
Patikana ushahidi wa kuthibitisha kuwa hii sasa ni ibada. Tofauti na vitu vyote kiasili vinafaa, ila ipatikane ushahidi wa kukataza.
Ibada ina kanuni yake kwenye sheria. Asili ya ibada zote ni haramu. Lazima upatikane ushahidi wa kuthibitisha ili ifae, upatikane ushahidi wa kuthibitisha kwamba hii sasa ni nini? Ibada. Dalili iwepo ithibitishe kwamba hiyo ni nini? Ibada. Tofauti na vitu. Vitu vyote kiasili inafaa, ni jawazi. Ipatikane ushahidi wa kukataza. Kamera ni ibada, ni vitu? Jamani, nawaulizeni Waislamu, hizi kamera ni ibada, ni vitu tu? Sasa vitu vyote asili yake inafaa, upatikane ushahidi wa kufanya nini? Wa kukataza.
Kaendelea ibada kupatikana ushahidi wa kuamrisha.
Ibada upatikane ushahidi wa kuamrisha. Ndiyo maana katika vitu, kwenye vitu watu wa sheria wakaweka kanuni, adamu dalili nahyi dalilul jawazi.
Kwa hiyo kisha akatoa mifano kama vile TV na mifano mingine katajataja ya suti na vitu vingine. Kisha akasema adamu dalili nahi dalilul jawaz, kukosekana dalili ya kukatazwa kitu ndio dalili ya kufaa hicho kitu.
Kwenye vitu watu wa sheria wakaweka kanuni, adamu dalili nahyi dalilul jawazi.
Akatoa mfano feni, akauliza feni ni ibada au kitu? Simu, TV ni kitu. Kwa hiyo akasema kwa hiyo dufu sio ibada, ni kitu. Ni kitu cha utamaduni. Hata Waarabu walikuwa wakitumia dufu.
Kutopatikana dalili ya kukataza kwenye vitu ndio dalili ya kufaa. Feni ibada ni kitu, kwa hiyo feni inafaa. Akija mtu akisema msitumie feni, tunamtaka dalili ya kukataza, kwa sababu hiki kitu. Simu, TV sio ibada, ni vitu. Sawa sawa, inafaa. Kiatu cha kufuta ni kitu. Kwa hiyo dufu sio ibada, ni kitu tu cha utamaduni. Hata huko nyuma watu wa Hijazi, Waarabu walikuwa wanatumia dufu katika sherehe zao, mambo ya sherehe.
Japo maneno haya yanahitaji kuthibitishwa. Je, Waarabu manake mpaka wanaume walikuwa na ada ya kupiga dufu? Takiwa alete ushahidi huo. Al-Imam Al-Albani ameyakanusha haya, sio makamu yake, alikuwa akimradi moja katika watu kama hawa, kwamba si katika ada za Waarabu wanaume kupiga madufu. Kama unalo upo ushahidi huo lete, lakini dufu kweli ni katika alatullahi wa tarab zilikuwepo, lakini kufanya taamimu kwamba ni utamaduni tu wa Kiarabu unahitaji hoja. Akatoa mfano Mtume alipokwenda Madina alipigwa dufu. Mtume alipotoka vitani kuna mtu aliyeka nadhiri akapiga dufu. Kwa akasema dufu ni jambo lilikuwa litumika tu katika sherehe,
Hata huko nyuma watu wa Hijazi, Waarabu walikuwa wanatumia dufu katika sherehe zao, mambo ya sherehe, ndoa, sikukuu. Kama vile unavyoona Mtume alikuja kuingia Madina, furaha wamempokea Mtume wakapiga dufu, sijui mwingine alipiga dufu, Mtume karudi salama kutoka vitani. Inatumika dufu kitu tu katika nini? Sherehe.
lakini akasema lakini watu wasivuke mipaka, maneno yake, msiharibu, watu wasiharibu misingi ya dini. Yani hiyo dufu hiyo yenyewe anasema watu wasiharibu misingi ya dini.
Lakini angalieni katika hicho kitu, msiende mkaharibu misingi ya dini. Hiyo furaha yenu kwenye dufu. Niliwahi kusema hala pamoja, leo inafika wakati mtu anakata viuno jamani kwenye dufu. Hatukatazi viuno, kateni. Wapi? Sijakataza kukata viuno, kateni, lakini wapi?
Dufu leo limekuwa kama ngoma ya mashetani ya wandengereko lengwe, lina sahani tena kale kale kale. Ah, jamani jamani, muogopeni Mungu. Mbona mnalitoa katika misingi ya dini? Mbona mnalitoa katika misingi ya dini? Mbona mnalitoa katika misingi ya dini? Itakuwa haramu lighairihi, lenyewe siyo haramu, lakini kwa kuingia vitu vingine ambavyo hamtaki kuvitoa, tutasema nini? Haramu. Mkivitoa hivyo haina wasiwasi, si dufu tu, ni kitu.
Alafu akasema dufu leo limekuwa kama vile ngoma ya shetani ya kindengereko,
Dufu leo limekuwa kama ngoma ya mashetani ya wandengereko lengwe, lina sahani tena kale kale kale. Ah, jamani jamani, muogopeni Mungu.
kwa maana namna linavyopigwa. Na vile vile akasema watu wanakatika viuno. Kwa akasema hapo dufu itakuwa ni haramu sasa,
Leo inafika wakati mtu anakata viuno jamani, kwenye dufu. Ah, tukatazi viuno, kateni. Wapi? Sijakataza kukata viuno, kateni, lakini wapi?
lakini haramu hiyo li ghairihi, si kwa dhati yake, kwa maana bado amebakia dufu ni halali. Kwa hiyo itakuwa haramu li ghairihi likipigwa kama mfano wa ngoma ya shetani ya kindengereko au watu wakakatika viuno.
Itakuwa haramu lighairihi, lenyewe siyo haramu, lakini kwa kuingia vitu vingine ambavyo hamtaki kuvitoa, tutasema nini? Haramu. Mkivitoa hivyo haina wasiwasi, si dufu tu, ni kitu.
Maneno yenyewe hawa unaweza ukayasimamia muda mrefu, lakini sasa hatutaki sisi kujibu muda mrefu sana, kwa sababu alhamdulillah hizi sauti zinasikilizwa na watu wengi, na watu wapendi sana mambo ya marefu. Watu wengine ni maawamu, yani wanataka tu mahalu shahidi. Lakini haya maneno yenyewe unaweza ukaya challenge vizuri ukapata sehemu ya kumbana, kwa sababu ikiwa ni kitu ada kwa madai yake, sasa utaiwekeaje mipaka yani ada kwamba huyu asipandengereko asipige hivi wala pige, si ada. Kwa ndengereko ana namna ya kulipiga, kama ni wabondei watu kwa na namna yao, si ada. Watu kila mtu ana ada yake. Kwa vipi unawekea mipaka watu katika ada? Na ukisema tu ile namna ya kupiga kwamba hii haifai, lazima iwe kuna sheria ilisema kwamba hiyo upigaji ukifika hapo umepituka mipaka. Sio, unaelewa? Ili useme kwamba sasa namna ninavyolipiga limetoka kwenye misingi ya dini. Kwa sababu lazima kwa kuna mipaka, kuna kaifia, kuna namna ya kulipiga. Tunamhitaji labda kama nayo atupe. Lakini ukibakia kwamba kwenye msamo wako ni ada, basi usiwapangie watu ada. Ada muhkama, usiwapangie watu ada. Haya, kwa hiyo anasema litakuwa ni haramu li ghairihi ikiwa watu wanalipiga kama ngoma ya shetani ya kindengereko, wanakatika viuno huko, kaingiza maneno yake ovyo ovyo, hatuna haja nayo. Mfano akasema ukimwona mtu amevaa suti utamwambia suti haramu. Kwa hiyo inabidi kama ni haramu ulete dalili. Akajifanya pale amesema kimfano, akasoma kama mfano haya, ayuhalladhina amanu la talbasu suta.
Yaani wewe umemuona shehe kavaa suti unasema haramu. Suti ibada, suti ni kitu. Kama haifai mwambie kuna aya inakataza, ya ayyuhalladhina amanu la talbasu suta, msivae suti. Ah, sema hapo sasa haramu, kwa sababu ile sio ibada, kile ni nini? Kitu.
Mwenyewe akasema leta dalili. Mtu akija akasema hii ni ibada, mwisho akamalizia, mtu akija akisema hii ni ibada, tutamwambia tupe ushahidi wa kuthibitisha wa hiyo ni ibada.
Lakini mtu akija akasema hii ni ibada, tutamwambia tupe ushahidi wa kuthibitisha kwamba hiyo ni nini? Ibada, kwa sababu ibada ndani yake inapatikana thawabu.
Maneno mazuri eh? Niliwahi kuambia huyu bwana Allah amuongoze kwa kule kupita katika marakizi za ki Ansari imma alharamaini au alfurqani, ana kitu ndani yake.
Isipokuwa huyu bwana ni sahibul hawa, penda sana ulua. Alikuwa anataka kupenya, anataka kuingia mjini, ameingia mjini vizuri. Kwa haya maneno ni maneno ya haki kabisa, kwamba mtu akija akisema kwamba hii ni ibada, tutamwambia tupe ushahidi wa kuthibitisha kuwa hiyo ni ibada, kwa sababu ibada ndani yake inapatikana thawabu, na hii ni katika khasia ya ibada. Maneno haya tutayafanyia kazi kwenye radi yetu ya pili, alipoulizwa kuhusiana na nyuradi, zile nyuradi za tarawehe au nyuradi zinazofanyika ndani ya Ramadhani zimeanzishwa na nani? Akajibu kwa uhodari na ujasiri, mtu.
Swali la kwanza, hizi nyiradi zinazofanywa kwenye tarawih kaleta nani? Mtu. Mtu. Swali la kwanza, nani kaleta nyiradi za tarawih? Mtu.
Tutakuja kumjibu, hiyo itakuwa ni majlisi inayofuata. Kwa haya maneno yake tutamkumbusha. Akasemaje? Akasema imma bi amri min Allah. Tamka hivi kwa Kiarabu kwamba mtu akisema jambo ni ibada, tutamwambia lete dalili, lete ushahidi. Imma bi amri min Allah wa imma bi irshadin min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Imma amri itokao kwa Allah au mwongozo utokao kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno mazuri kweli.
Lakini mtu akija akasema hii ni ibada, tutamwambia tupe ushahidi wa kuthibitisha kwamba hiyo ni nini? Ibada. Kwa sababu ibada ndani yake inapatikana thawabu, imma bi amri min Allah wa imma bi irshadi min an-nabi sallallahu alayhi wasallam.
Alafu akasema hili sasa, hili ni somo pana, akavuta mwenye hivyo wakati ya mada na ana vishindo, alafu akawaacha watu hapo kwamba ni somo pana.
Sasa hilo somo pana. Sasa hilo somo pana.
Kwamba mtu akisema ibada tutamwambia ibada lete nini? Dalili ya kuthibitisha kuwa ni ibada. Naam. Kwa khulasa ya maneno yake haya ni kwamba huyu bwana amejuzisha dufu kwa kusema dufu ni kitu na asili ya vitu vyote asili yake ni jaizi. Lakini amekwenda vizuri na kanuni pia hiyo, ila ije dalili ya kufanyaje, ya kukataza. Kwa kilichompita, imma huyu bwana hajui kama zimekuja dalili zilizokataza dufu, au anajua lakini amepofoka kwa sababu ya hawa. Araftu alhawa qabla an a'rifa alhawa, ndio huyu bwana. Imma hajui, na hilo silidhanii kwamba pale alipofikia na elimu yake namna anavyojitamba kwamba hajaziona hadithi, hajaona athari, hajaona akwali za ahli ilmi kwamba dufu ni haramu na limevuliwa kwa wanawake katika minasaba. Na kama hilo hajaona, tulishawahi pia sisi kumwambia wakati tulifanya majlisi moja kule Unguja, tumwambia ili jambo la dufu na maneno wanaochuoni lilikuwa kwa ufupi, lakini Mziwanda ni sahibul hawa na ameamua kusimama kwa maksudi kupoteza watu. Na sisi insha Allah taala, si yeye na mwingineo, Allah akitupa taufiki na nafasi tutajibu na tutabainishia umma ukweli uko wapi. Kwa hiyo hii khulasa kwamba yeye anaona dufu ni jaiz kwa sababu ni kitu, na asili ya vitu vyote asili yake ni halali. Kwa hiyo sisi tutakwenda mubashara kwenye kumbainishia yeye na kuwabainishia Waislamu kwa kusema ya kuwa tutaanza na kaida aliyoitumia kwamba asli katika vitu ni halali isipokuwa pale itakapokuja dalili ya kuharamisha. Tunamwambia ni kweli maneno yako haya ni maneno ya sawa. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, fal aslu fi kulli ainin, asli katika kila kitu, ain ayan kitu, alhillu ni uhalali, wal aslu fi kulli shay'in yuntafa'u bihi alhillu, asli katika kila kitu ambacho watu hunufaika na kitu hicho ni alhillu.
Wanawazuoni wana maelezo mazuri katika jambo hili. Kuna vitu asili yake havina manfaa. Je, vimebakia katika haramu, ndio asili yake haramu kabla ya kuja hukumu, au pia asili yake ilikuwa ni halali alafu vikaja vikawa haramu kwa sababu vina madhara? Haya maelezo yapo katika vitabu vya wanachuoni. Kwa mfano sumu. Yani sumu asili yake ni halali. Sumu ni kitu ambacho watu hunufaika nacho. Kwa wako wanaochuoni wanazungumza kama hivi kwamba wakisema kwamba wal aslu fi kulli shay'in yuntafa'u bihi. Neno hii ni limitation katika mazungumzo, ni muhimu sana, ni qaid. Asli ya kitu ambacho watu hunufaika nacho ni alhillu. Kwa hiyo vile ambavyo havina manufaa, vina madhara katika asli kama sumu, venyewe ni haramu asli. Na wako wanaona kwamba asili ya vitu vyote viwe kadha, kwa hiyo baada ya kuja dalili ya kukataza vitu vyenye madhara ndo vimevuka vile. Haya ni maelezo ambayo sisi sio maudhui yetu, kwa maana lubu ya maudhui. Anaendelea kusema wal aslu fi kulli al-a'mali wal aqwali al-hillu, asli ya matendo tunaotenda haya, kazi zetu, shughuli zetu, pirika zetu, huyu akimbia, huyu apiga push up, huyu enda baharini avua, maneno tunazungumza asili yake ni halali. Wal aslu fil muamalati al-hillu, anasema Ibn Taymiyyah, asli katika miamala ya biashara na kadha ni halali asili yake. Ndio maana imekuja msifanye biashara ya aina, msifanye hii riba, msifanye hii na ghishi ndani yake kuna gharar, hii kadha hii kadha. Lakini asili ya miamala hii ni halali. Wa hakadha kullu ada, na vile vile kullu adat, kila ada, al-aslu fiha al-hillu, desturi na ada za watu asli yake ni halali. La yakhruju an hadha al-asli min al-hill ila at-tahrim illa lidalilin min ash-shar'i, hakuna kinachotoka katika asli hii kutoka katika uhalali kwenda katika uharamu isipokuwa kwa dalili ya kisheria. Kwa tunaona maneno yake aliyozungumza Bwana Mziwanda ya mwanzoni ni maneno sahihi, wameyataja wanaozuoni. Asili ya vitu, asili ya miamala, asili ya aqwal wal af'al ambayo sio ibada, asili yake mambo ya ada, hayo yote asli alhilu, isipokuwa itakapokuja dalili. Wanachuoni wametumia dalili nyingi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, hii ni aya, dalili wameitumia wanachuoni. Na al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi katika mandhuma yake, alhamdulillah sisi tumesoma hapa na baadhi ya wale wanafunzi walimu, tumesoma mandhuma hii, tukasoma pia sharhi yake al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Pia tumesoma jambo hili katika al-Waraqati, kabla dhalika tumesoma katika usulul fiqh ya Ibn al-Uthaymeen. Alhamdulillah jambo hili liko wazi kwenu. Nasema al-Imam Sa'di, wal aslu fi 'adatina al-ibaha hatta yajia sarifu al-ibaha. Asli katika ada zote ni ibaha mpaka ije sarifu ya nini? Ya ibaha, kile kitachoondosha kutoka katika ibaha kwenda katika kitu kingine. Kwa hiyo sehemu ya kwanza maneno ya Mziwanda tunasema maneno yako ni kweli, asli katika vitu ni ibaha mpaka ije dalili. Sasa kwani sisi tutakuuliza wewe Bwana Mziwanda, kwa elimu yako umesoma sana mpaka leo una miaka ya zaidi ya 50 toka ulivyoanza kusoma, wakina Sheikh Amir Taj huko Unguja, kina Sheikh Muharram huko Doga na kadha, mashekhe zako kina Tahabana na wengineo na mashekhe wengi. Wewe kweli pita pita yako yote na kusoma hiyo Al-Haramaini au Al-Furqani, moja katika hivyo, hujawahi kuona kwamba dufu limeharamishwa likawa limetoka katika ile asli sasa ya kitu kuwa ni halali ikaja katika uharamu? Hujaona? Jawabu analo katika, kama hajaona sio utamuonyesha, kama aliona.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.